Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mambo yanazidi kunoga sasa kwenye upande wa michezo nchini Tanzania. Hii ni baada ya wasanii wakubwa, wale wasanii ambao wako kwenye A-list kushiriki pia katika michezo sasa kwenye klabu ambazo wao wanashabikia. Diamond Platnumz tumeona ameshiriki kwenye upande wa Simba Sports Club na kufanya tamasha la Simba Day kufana kwelikweli. Tarehe 30 ya mwezi huu Harmonize ataenda kushiriki pale kwenye uwanja wa Mkapa kwenye tamasha la wiki ya wananchi, kwenye kilele cha wiki ya wananchi. So siku hiyo itakuwa ni siku ya wananchi, na Alikiba pia alifanya yake kwenye tamasha la Azam. So michezo inafana kweli kweli. Timu hizi kubwa na kongwe hapa nchini Tanzania zimefanya usajili ambao naweza kusema ni usajili wa kishindo. Kila mmoja imefanya usajili kwa jinsi ambavyo wao wanaona ni sahihi. Yanga imesajili kweli kweli na Simba pia imesajili kweli kweli. Tumeona kina Bernard Morrison wametua Simba na wachezaji wengine kadha wa kadha ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba, lakini Yanga nayo pia haijabaki nyuma, imesajili kweli kweli, imeshusha vyuma kweli kweli. Kuna mchezaji mmoja bana, siku ya juzi kasajiliwa akitokea huko nchini Angola, anaitwa Carlos Tinho Fernandes Guimares do Carmo. Lakini anafahamika kwa jina la CARLINHOS Carmo. So watu wengi wanamfahamu kwa jina hilo cause jina lake ni gumu kidogo kulipronounce. Mchezaji huyu bana ni jamaa fulani hivi mweupe mweupe, ana rangi fulani hivi ambayo inapendwa na watoto wa kike wengi, na anaonekana na nyota ya chipsi mayai kwa sababu watoto wengi wa kike kutoka hapa nchini Tanzania, sasa wale ma celebrities wamemposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Yanga imefanya usajili wa wachezaji wengi sana, lakini wachezaji hao wote hatukuona hawa mastaa wa kike wakiwa posti, lakini huyu jamaa CARLINHOS Carmo, au tutamke jina lake lote Carlos Tinho Fernandes Guimares do Carmo, huyu jamaa bana amepostiwa na macelebrities wa kike wote ambao ni wapenzi wa timu ya Yanga. Nikaanza kujiuliza kuna kitu gani hasa hapa kinaendelea, au kwa sababu jamaa anaonekana na nyota ya chipsi mayai na vitu kama hivyo, that's why watu wengi sana wamemposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Nimetembelea pia posti za watoto wengine wa kike ambao wanapatikana nchini Tanzania, lakini sio mastaa, na wote nimeona wamemposti ambao ni mashabiki wa Yanga, lakini wote wamemposti huyu jamaa. Nikashindwa kuelewa ndo anajua mpira sana kuliko wenzake au kwa sababu sura yake inawakisi wadada, yani ina reflect kile ambacho wadada wanakitaka. Ebane, naomba nikusomee posti ya Wema Isaac Sepetu baada ya kuposti picha ya huyo jamaa anaitwa Carlos Carmo na comments ambazo baadhi ya mashabiki wa kike walikuja kuacha hapo chini kwenye sehemu ya comments, na mashabiki pia wa kiume wa timu ya Yanga walivyokuja kuacha maoni yao hapo chini kwenye sehemu ya comment kwenye hiyo posti ya Wema Isaac Sepetu. Lakini sio mashabiki wa Yanga tu, as you know, lazima wale wazee wa kudere hawakosekanaji, yani lazima wale wapiga majungu wawepo. So kuna comment pia za wapiga majungu kwenye hiyo hiyo post, na sio mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba. Wema aliposti picha ikimwonyesha bwana CARLINHOS Carmo, then kuandika ujumbe ufuatao: tunachotaka sisi mpate ubingwa tena mara 7, alafu ndo tuanze kuongea lugha moja, na zitabaki 7 hivyo hivyo, maana ubingwa ni wetu raundi hii. Akaweka emoji za kucheka. Karibu sana CARLINHOS Carmo. Akamtaa kama mara ngapi sijui, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. CARLINHOS Carmo, CARLINHOS Carmo kama mara zote hivi. Nikashindwa kuelewa kuna kitu gani hapa sasa kinaendelea kati ya CARLINHOS Carmo na hawa wadada wa mjini kutoka 255 nchini Tanzania. Then chini pale akaandika, nasikia harufu ya mechi mechi hivi karibuni, au ni mimi tu? Tupate mechi moja bwana, au unasemaje engineer? Akamtag pale jamaa ambaye anashusha hivyo vyuma kutoka mataifa mbalimbali, all the way kutoka GSMO.
Wewe ni balaa kabisa. Sasa naomba nikusomee comments za waja au wataalamu wa mambo au wajumbe kwenye post ya Wema Isaac Sepetu ambayo alimposti huyo mwamba anaitwa CARLINHOS Carmo na kuandika huo ujumbe. Tunaanza na Steven Nyerere, miongoni mwa watiania ambao walipata kura chache katika mkoa wa Iringa huko. Alikuja na kuacha maoni yake kama ifuatavyo: umeanza, umeanza, please, huyo kijana anajua mpira tu na kujua unaanzaga hivi hivi kujifanya mlezi wa wana. Ha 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 ha. Tutakupiga walai, uchelewi mchwiti huyu. Ha ha ha. Akamtag Wema Isaac Sepetu. Naona replies kama zote kwenye post ya kwenye comment ya Steven Nyerere. Naona Panti Ezekiel alikuja pia na kucheka kwamba Wema Sepetu achelewi kwenye vijana kama hao, alafu jamani handsome na vitu kama hivyo, so hawezi akachelewa. Ndio maana naona akapostiwa yeye tu, lakini kuna wachezaji wengi wamesajiliwa na klabu ya Yanga. Au Yanga jamani imemsajili CARLINHOS peke yake? No, imewasajili wachezaji wengi tu, lakini aliyepostiwa sana ni CARLINHOS. Je, ni kwa sababu ni handsome sana au ni kwa sababu anaupiga mwingi? Ni kwa sababu anajua mpira jamani? Jamani, naona mkali wenu akaja na kusema kwamba alafu madam sasa hivi si upo single wewe. Wema Memes alikuja na kusema kwamba huyu mniunganishe naye jamani, nipate japo katoto naye tu ili asiondoke Tanzania kabisa. Wadada wa mjini wana mambo. Rock Zompa alikuja na kusema kwamba du, kwa hiyo wakina Kisinda hujawaona mpaka unamposti huyu jamaa peke yake jamani. Anaitwa Fina anasema kwamba kama nawaona wadada wa Magomeni wanavyomtafuta huyu jamaa. Jamani jamani jamani. So anamtafuta mwamba kweli kweli, kwa sababu mwamba ni handsome kweli kweli. Anaitwa Prince anasema kwamba kwa hapa dada Wema utatusamee, wengine Simba sasa. Da, si kwa majabu gani hapa. Anaitwa Sumaia wa Simba anasema kwamba mmeleta mrembo jamani, akiona sura ya Onyango tu atakituliza mwenyewe, akiona sura ya Onyango tu. Onyango ni mchezaji mpya wa timu ya Simba Sports Club. So anasema kwamba Yanga bana, mmeleta mrembo bana, mmeleta mchezaji ambaye ni mrembo mrembo, akiona sura za wanaume kutoka Simba kidogo atatikisika. Jamani, nikisoma comments zote hapa nadhani tutakesha. Au nisome ya mwisho. Anaitwa Blambi anasema kwamba unavyomtag mara mia mia usio unataka kakatoto jamani, wewe ushazeeka na muda wako ushapita, usio unakataka kakatoto jamani. So anadai kwamba Wema Isaac Sepetu asiwe anamtaka CARLINHOS. Jamani, CARLINHOS ana miaka 25 hivi right now, cause alizaliwa tarehe 19 ya mwezi March mwaka 1995. Alizaliwa huko Luanda nchini Angola na anacheza nafasi ya kiungo, lakini kiungo mshambuliaji. And right now ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Ameshamwaga wino na sasa hivi ni mchezaji wao halali kabisa, tegemea kuona makubwa kutoka kwake. Lakini wadada wa mjini naona wamemwandama kweli kweli, na sio Wema Isaac Sepetu peke yake. Naona hapa Jack Wolper, Wolper pia naona hapa amemposti bwana CARLINHOS na kuandika ujumbe ufuatao: GSM Yanga tuna kazi mbovu kabisa, wana Yanga mje hapa mumfollow kijana wetu CARLINHOS Carmo. Baba Mwenyezi Mungu akuweke, tukutane tarehe 30 siku ya wananchi bane. So Wolper pia hajawaona wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga, lakini amemuona CARLINHOS Carmo. Na ukisoma comments nyingi hapa chini, naomba nikusomee comments mbili tatu kwenye post ya Wolper. Wataalamu wa mambo wanadai kwamba Wolper bana anaweza akawa naye pia anamtaka bwana CARLINHOS. Mfano huyu anaitwa Nancy Chua anasema kwamba ndo kamtongoze maana uchelewi na bima ya afya usisahau kumkatia. Anaitwa San anasema kwamba mbona hujawahi kuposti wengine au kwa sababu huyu mzungu ana nyota ya chipsi mayai. Huyu anaitwa Sama Platnumz alikuja na kusema kwamba tunaomba na mwisho wa msimu mumposti hivi hivi. Jamani, naona comments za waja hapa chini kwenye sehemu ya maoni, wengi wanadai kwamba Wolper pia huenda amekuwa interested na anamtaka CARLINHOS Carmo. Ana nyota ya chipsi mayai jamani. Ana nyota mpendwa pendwa. Jina langu naitwa Middlesimba, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, in comment section. Till the next time.